Ndio, comment ça va, comment stars, mambo vipi? Uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia bwana. Kwenye panel hapa niko nao watu wa nguvu kweli kweli kutokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani? Ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa yanatokea pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Muhindi wa Simba yuko na mengi kweli kweli. Kumbukwe hawa ndio wafia timu, lakini kushoto kwangu kuna jambo la kustaajabisha mno kutoka Simiyu mpaka Dar es Salaam Tanzania. Nini kilichomleta? Ni kwa ajili ya furaha ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini je, aliipata hiyo furaha ama mambo yalikuwaje? Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu. Ungana nasi ili uenjoy kweli kweli. Wazee wangu, mko vizuri?
Tuko vizuri.
Tuko vizuri, tunashukuru kwa kualikwa na tumekuja kwa ajili ya kama ulivyosema, sisi ndio wafia timu.
Ndio. Yes. Kabisa.
Tuna uchungu na timu yetu mpaka tunaumwa toka juzi kwa kipigo tulichopata kwa mtani, ndio
Very sure. Mambo si mazuri. Yes. Na si kipigo tu, kipigo cha sita hiki sasa.
yaani haijawahi kutokea katika historia.
Toka Simiyu mpaka Dar es Salaam Tanzania kuja kuifuata furaha ya klabu ya Simba, lakini haukuondoka na hiyo furaha Benjamin Mkapa.
Sikuondoka na hiyo furaha. Tangu tarehe 8 nimeondoka Simiyu. Simba Day nimekuja nikaisherehekea vizuri, tukashinda vizuri, nikaja kupata kipigo cha tarehe 16. Kimenihuzunisha mpaka sasa hivi mtangazaji, unaona nimepoa tu.
Simiyu panakuwa kama vile unakwenda Marekani sasa. Manake safari ni ndefu mno hiyo.
Nakuwa kama Simiyu. Naiona safari ni ndefu kwenda Simiyu, lakini wakati nakuja niliona safari fupi kabisa. Nilipanda Alizzi Star, fahari ya Shinyanga. Masaa 12 nilikuwa Dar es Salaam. Lakini sasa hivi naona hii safari inaweza kutumia siku 10 narudi Simiyu, mzee wa kibuyu huyo.
Bana, lakini Simiyu baada ya matokeo haya ujumbe wanasema nini wao kutokea Simiyu kabla tujaendelea?
Ujumbe wa kutoka Simiyu walinipigia simu mzee wa kibuyu, sisi tuko Simiyu. Kila siku tunasikia kelele, Mangungu atoke, Mangungu, Mangungu, Simba ikifungwa kuna shida gani? Kwa hiyo nilichogundua kwamba Simba hatuna umoja, washabiki, ushirikiano, wanachama haupo umoja. Kuna baadhi tunahujumiana, ndio maana unaona klabu ya Simba inabaki inapigwa nyundo. Au walishasema watapigwa nyundo, kinachobaki sasa cha saba ni kukata kichwa.
Duh. Bwana, wanasema sasa kilichobaki kama walishakubali kupigwa nyundo, watakatwa kichwa na Young Africans. Na hili halina ubishi kwa sababu mara ya kwanza wanakufunga unajitafakari, mara ya pili unakula chuma unajitafakari, mara ya tatu unajitafakari nini wewe, mara ya nne unapigwa tena.
Acha ndugu yangu, tunaumia. Simama hapo hapo. Usiendelee ndugu yangu.
Mimi nataka nisikie kutoka kwako Muhindi, hiki nini ambacho kinaendelea ndani ya Simba? Tuanzie kwenye kipigo kabla hatujamia kwa Murtaza Ali Mangungu.
Unajua mwandishi, shida ipo kwa mwenyekiti wetu Mangungu.
Ndio. Okay.
Unajua muda mrefu tunapiga kelele kuhusu huyu bwana. Unajua kuna facts nyingi ambazo tunazo za kusema kwamba huyu bwana hatufai. Leo mwandishi, hebu nieleze kwamba kiongozi gani mwenyekiti amepita Simba katika uongozi wake hajasajili hata mwanachama moja?
Yes. Ni Mangungu.
Leo kiongozi gani hawapi mirejesho wanachama na washabiki wake? Leo mwenyekiti gani hatembelei matawi ya Simba? Huyu bwana ametoka Simiyu, anasema hatembelei matawi yetu, hajatembelea.
Ndio.
Simiyu ni mbali, hapo hapo Dar es Salaam hatembelei matawi.
Ndio. Yaani sio Simiyu tu, hapa hapa Dar es Salaam.
Hapo hapo Dar es Salaam. Leo mwenyekiti gani anaitwa na Mheshimiwa Rais kuhusu mchezo tuliocheza tarehe 25,
Ndio.
hatupi mrejesho baada ya yeye kurudi? Mwandishi, siku 10 sisi tumekaa, tuna hamu ya kujua kilichoongelewa pale nini. Tunasubiri mrejesho. Je, tunacheza hatuchezi? Lakini mwenyekiti wetu Kanyamaza kimya. Tarehe 25 saa 6 mchana ndo anatangaza kwamba tunacheza mechi, Simba inaingia uwanjani.
Mechi dhidi ya Yanga.
Leo mwandishi, mwenyekiti wa Simba, unatafuta nini? Je, kwenye hiyo mechi ulikuwa hutaki washabiki wajitokeze waishangilie Simba kwa vile wewe ni chawa wa Yanga?
Kwa nini mnasema yeye ni chawa wa Yanga? Yaani
Ndio hiyo vithibitisho nakupa kwamba anatumika na Yanga, na huyu mimi nasema ni chawa wa Yanga.
kwenye namna gani? Mimi nataka sasa utuambie vizuri.
Leo Yanga wasipofanya hata mazoezi, Yanga wanashinda, tunafungwa ndio.
Na Simba hii.
Na ngao ya jamii nilisema kwamba tusicheze. Nilihojiwa na niliongea kwamba huyu jamaa yupo, tusicheze, tutapigwa la sita, na kweli tumepigwa. Leo mwenyekiti, mwandishi, nikupe mfano, tarehe 25 tulikuwa nacheza na Utopolo.
Ndio.
Wachezaji walikuwa nadai bonus. Jumatatu hela ziliingia kwenye akaunti ya Simba kuwalipa wachezaji bonus zao.
Ndio.
Fikiria, sisi tuna haki ya kumlalamikia mwenyekiti wetu huyu, hafai. Leo hela imeingia, hakulipa wachezaji, hawajalipwa.
Okay.
Wachezaji hawakufanya mazoezi Jumatatu, Jumanne, mechi Jumatano na mtani. Hamna kiongozi alitembelea kambi ya Simba. Kama mimi nadanganya, aje mbele yangu huyu Mangungu nimpe vithibitisho, niko tayari.
Murtaza Ali Mangungu.
Huyu hatufai. Mwandishi, leo sisi michezo ya kimataifa kama timu mbovu tungefika fainali ya CAF,
Ndio. Amsingefika.
lakini mwaka jana tumefika fainali ya CAF mpaka ligi kuu tulikuwa na tofauti ya pointi 1 na Utopolo mechi ya mwisho, lakini huyu katufelisha tena.
Ndio.
Leo wewe unapohojiwa wakati kwenye mkutano mkuu ulituahidi kwamba mimi nitakuwa naifunga Yanga kila wakati.
Alisema hapana, hakusema. Alisema hakusema maneno hayo.
Sasa mwandishi alivyohojiwa na mwandishi mmojawapo juzi baadaye Simba Day akasema mimi sijasema.
Akasema mimi sikusema maneno hayo.
Sawa mwandishi yule mpaka hapo anamwambia kwamba bana, mwenyekiti wetu anamjibu kwamba kama mimi nimesema niletee uthibitisho,
Alisema hivyo. Niletee clip hiyo, nikupatie fedha
nikupe milioni 10.
milioni 10.
Mimi namshukuru sana Ali Kamwe, kaonyesha ile klipu na inabidi apewe milioni 10 zake. Ali Kamwe apewe milioni 10 zake.
Milioni 10 zake.
Utakuwa unatudanganya mpaka lini? Unang'ang'ania Simba hii kuna nini? Unajua mwandishi, watu wanapoteza maisha zao.
Ndio.
Hebu angalia watu wanavyoumia kwa ajili ya huyu mtu mmoja. Wewe watu wanakulalamikia, watu hawakutaki, Jiuzuru. Leo nikupe mfano wa mwenyekiti aliyepita Swedi Nkwabi.
Ndio.
Kaona watu hawamtaki, akajiuzuru, akachia ngazi kwa uzuri wa Simba.
Akabwaga manyanga. Akabwaga manyanga bwana. Wa Simba kabisa.
Leo wewe inakwaje? Una maslahi gani? Au ndio umetumwa ufanye kazi bado tufungwe na Yanga? Utatufungisha mpaka lini jamani? Leo unajua mwandishi,
Yeah.
Nkwabi alivyojiuzuru heshima yake ikabaki.
Iko pale pale kabisa.
Leo ameteuliwa kuwa mjumbe.
Kabisa.
Ina maana alijiuzuru kwa uzuri, kwa heshima.
Kwa heshima kabisa.
Leo watu tumemthamini kwamba hapana, kile kilichotokea inawezekana ilikuwa misunderstanding, ilikuwa hivyo, lakini bana tunakuhitaji.
Kabisa.
Na leo mwekezaji wetu kamweka kwenye bodi.
Ubodi, yes.
Leo nasema, naongea kwa uchungu sana na kwa hisia.
Ndio.
Leo mwandishi, dunia hii ukifanya mema ndio watu watakukumbuka. Watu hawatakukumbuka kwa ubaya uliofanya.
Okay.
Ishi na watu vizuri, achia ngazi, watu wakuheshimu. Watu wanakupigia kelele hivi vile, lakini bado wewe umeng'ang'ania. Sio ubinadamu. Au si niongee Kihindi nimwambie
Hebu mwambie Kihindi kwanza Mangungu, kama Kiswahili haelewi.
Au labda mheshimiwa nani mwenyekiti nikuambie Kihindi
Mwambie Kihindi, sema Kihindi ya kuelewe, Kiswahili ya kuelewi. Mwambie kwa Kihindi Mangungu, mpe ujumbe.
Mangungu, mwenyekiti nuto mukide. Mukide.
Manake ashie ngazi.
Achie mukide.
Mukide. Bana Mangungu, huu ni ujumbe wako kutoka kwa muhindi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anakuambia Mangungu mukide, mukide, yani uachie ngazi.
Usituzidi kutuumiza. Ulichofanya hiyo mechi 6 kupigwa kinatutosha jamani. Ulichotuahidi, ulituahidi vice versa. Kumbe ulikuwa unamaanisha mtapigwa tu na Yanga, mimi nikiwa mwenyekiti. Alafu mwandishi, unajua sasa hivi mpira imeingiliwa na siasa.
Ndio. Okay.
Mpira imeingiliwa na siasa.
Umeingiliwa na siasa. Okay.
Leo unajua Yanga hao nyuma mwiko hao, tena Yanga ni stadi nyuma mwiko, wana mwiko nyuma kule.
Au nyuma mwiko.
Umeona bwana, hao viongozi serikalini wako mbele na timu yao ya Yanga.
Ndio. Lakini viongozi wengi serikalini ni Simba na Yanga.
Ndio hicho mimi nasema mwandishi, ni sahihi kwamba Simba
Nyinyi mna tena Simba mna viongozi wengi kweli kweli. Kina Awesu Awesu tunajua wana Simba, kina Majaliwa Kassim tunajua wana Simba.
sawa kabisa. Ndio hicho naongea mwandishi kwamba ni hivi, na nakiri unasema ukweli.
Wanipata vizuri Yaani hivi. Yes.
Na upande wa Yanga pia wapo, yani tumegawanyika viongozi serikalini ya sawa.
Nao wapo viongozi. Yes. Tanzania ni Simba Yanga bwana. Kabisa kabisa. Yes.
Sasa mwandishi, leo viongozi wa serikalini wanajitokeza kuipambania Yanga yao. Kwa nini?
Viongozi wenu wa Simba hamjawafungulia milango, labda hawaipambanii Simba yao.
Kwa nini? Kwa nini viongozi serikalini ambao ni Simba hawaipambanii Simba?
Hawajafunguliwa milango. Jibu dogo. Hawajafunguliwa milango.
Milango gani mwandishi?
Sasa viongozi wenu sasa.
Sasa si ndio mwenyekiti?
Hapo sasa tunaweka nukta kwanza hapo, tumsikilize na mzee wa Simiyu.
Ndio hayo mwenyekiti tunaongea. Unaona, naomba nimalize.
Malizia hapo tumsikilize na mzee wa Simiyu na yeye.
Unajua tuna viongozi kwa mfano umesema Mheshimiwa Majaliwa,
Majaliwa Kassim mwana Simba kindaki ndaki.
Mheshimiwa Tulia Ackson, Mheshimiwa Awesu, wako wengi wajitokeze.
Kabisa kabisa. Awesu kabisa.
Na mimi nasema hivi, watu wa usalama wachunguze yuko nani kwenye Simba analeta matatizo, anatumika na utopolo. Leo mwandishi, imenisikitisha sana, siri zetu zote za klabu zinavuja. Wachezaji tunaotaka utopolo wanapewa taarifa, wanachukua wao. Jezi zimevuja. Hizo siri anatoa nani? Unajua tuna matatizo makubwa mwandishi. Ndio maana leo mimi naomba kwa heshima na taadhima kwa serikali iingilie swala hilo. Na waomba sana.
Waangalie nani chanzo pale Simba.
Nani tatizo nini pale?
Okay. Sawa. Sawa. Mzee wangu kutoka Simiyu, umemsikia muhindi wa klabu ya Simba, mwanachama mwenzio huyu ameongea kwa uchungu kweli kweli.
Naam. Nimemsikia Muhindi klabu wa Simba, mwanachama mwenzangu, kwa uchungu. Na ndio maana nikuja namwambia bwana, sisi inawezekana kaburi yetu ikawekwa sehemu moja. Watashangaa Mwarabu anazikwa na mzee wa Simiyu. Sababu sisi Simba ndio tutafia. Sisi hatuna mapenzi mengine zaidi ya Simba.
Mzee wa Kibuyu, wewe mara kadhaa umekuwa ukisafiri kutokea Simiyu kuja Dar es Salaam hasa kuifuata Simba yako.
Sawa sawa.
Na Simba hii ambayo unaifuata Bado mmekuwa na malalamiko makubwa sana, hasa kwa upande wa mwenyekiti. Kwako pia nafikiri sina haja ya kukuuliza kwamba anafaa ama hafai, kwa kuwa ulisema hafai, lakini nataka nijue kwenye kipindi hiki unafikiri kama mwenyekiti ataachia ngazi, nani anaweza kuchukua nafasi yake ili kusukuma gurudumu hili la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Simba isiteteleke, kwa sababu unaweza kudhani unajenga, kumbe ukabomoa zaidi.
Sawa sawa. Nadhani siku mwenyekiti ataamua kuachia ngazi, bodi itakaa, itaweka mtu kama wa muda ambayo itakuwa imemjua ni nani makini.
Yes. Yeah. Okay.
Kama niko vijijini kule Simiyu watu wanapiga kelele mwenyekiti Mangungu hatumtaki, hatumtaki. Niko Simiyu. Na hicho kuja kushuhudia siku hiyo, siku ya Simba Day, Mangungu alipopewa mic kujitambulisha, niona uwanja umepoza kabisa. Lakini ingekuwa ni hamasa kwamba Mangungu anakamata mic anasema wana Simba oye, uwanja mzima ungeinuka.
Watu oye.
Kwa hiyo ungesikia uwanja wote oye. Lakini ilionekana kama imepoza.
Ndio.
Mic akachukua mwekezaji wetu alivyokamata tu Mo, uliona uwanja ukatikisika.
Watu wakaamsha.
Wakaamsha. Sasa hiyo ilitosha picha inaonyesha kwamba kuonyesha kwamba kwa mwenyekiti kuna nini. Nimekuja swali lako kwamba tuna viongozi wengi wako serikalini, Simba ina watu wao na Yanga ina watu wao.
Okay. Kabisa.
Mwenyekiti wetu ameshindwa kuunganisha viongozi wake wa serikali wakaikumbatia timu yao. Hata ile hadhi tu waziri mkuu anaingia kama mshabiki kuja kuingia Benjamin Mkapa pale, watu wanapata morali.
Kabisa.
Wachezaji wanapata morali kwamba huyu mshabiki wa namba 12 leo, waziri mkuu mwenyewe namba 12 mshabiki kindakindaki ameingia hapa. Tulia Ackson, spika wa bunge, mshabiki namba 12 ameingia hapa. Washabiki wanapata morali. Sasa sisi walisema dabi tunataka marefali kutoka nje. Tukahamasika kwamba kuna marefali wa kimataifa wanaingia. Lakini yakarudiwa makosa yale. Alitakiwa mwenyekiti kama na msimamo anasema tuliamua kwamba dabi ichezeshwe na marefa kutoka nje.
Ndio. Na mafari kutoka nje.
Kama hakuna refa kutoka nje hatuchezi.
Lakini mwenyewe mwenyekiti na kuuma sikio hapo, mwenyewe mwenyekiti baada ya game ndo analalamika.
Wewe unaona wenzetu.
Yaani yeye mwenyekiti baada ya sisi mashabiki ndo kulalamika, yeye ambaye tunajua labda anajua kwa nini hawajaja marefari kutoka nje ndio analalamika.
Sasa yeye ndio alikuwa wa kwanza kujua sababu kwamba yeye ni mwenyekiti, ndio wa kwanza kujua kwamba kuna refali atakayechezesha mpira huu Arajiga. Yeye ndio wa kwanza kupata simu. Yeye ndio alitakiwa kutoa action kwamba bwana, kama kuna refali huyo, mimi sileti timu yangu uwanjani.
Yes. Sileti timu yangu.
Ndio msimamo.
Basi ya.
Kwani wenzetu wanatushindia nini? Wenzetu wana msimamo wakisema bwana, timu hatuingizi, hatuingizi.
Hatuingizi wote.
Na
Hata mtoto anasema hatuingizi.
Hata mtoto tungemunga mkono 100%.
mwandishi, sisi tungemunga mkono kwa 100%
Okay.
Sasa tusingepiga.
Tusingempinga kwa hilo.
Sasa mwenyekiti, umeshatolewa matokeo mabovu, ndio unasema unaanza kuandika, waulizeni nani TFF. Ndio wanajua walichokifanya. Wale unajua wakati ule ulitakiwa uwe na msimamo. Na umeona magoli mbona?
Lakini taarifa zinaeleza ya kwamba mzee Mangungu huenda anakosa maamuzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kweli nyinyi mmempa dhamana ya 51%, lakini inasemekana upande wa uwekezaji ndio wanaendesha timu. Hata hizi lawama wanasema kwa nini wasipewe upande ambao inaonekana wana nguvu kubwa kwenye klabu, kwa maana ya upande wa mwekezaji.
Samani nikukatishe, nikujibu hilo. Mtu ambaye baada ya mechi ya tarehe 15 Utopolo kugoma, mpaka Mheshimiwa Rais kawaita upande wa Simba na Yanga, nani aliyewakilisha upande wa Simba?
Yes. Murtaza Ali Mangungu yeye ndo mwenyekiti.
Jibu lipo. Jibu lipo.
Yes.
Kwa sababu sisi tuna 51%. Tuna sauti kubwa kuliko mwekezaji.
Lakini taarifa zinaeleza
Kwa hiyo, samani mwandishi, kwa hiyo madaraka makubwa anayo mwenyekiti wa wanachama ambaye ana asilimia hisa 51.
sawa, sawa. Mwenyekiti wa wanachama 51, ndio.
Na hapo pia sasa hivi kwenye bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji, yeye ni makamu mwenyekiti. Yeye ni makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti.
Kwa hiyo vikao vya bodi vyote yeye anahudhuria.
Oh.
Lakini ni mzembe.
Sasa kama mwenyekiti atembelee matawi. Simiyu kule hajawahi kufika. Unasema mna mwenyekiti wa Simba, wanachama unaojua ngapi? Tangu aingia tujapata wanachama wapya. Hatujaingiza wanachama. Au wanachama wanapata mapenzi, hifadhi, furaha ya Simba yao tu, wanavaa jezi, mtu ananunua jezi 100,000, 200,000, ashindwe kutoa hela kununua kadi. Atembee, atembelee matawi. Sasa nakuja Muhindi ananiambia hata matawi ya Dar es Salaam hapa yamekufa.
Bana, muda si rafiki, tumekula muda mrefu kweli kweli.
Unajua
Nataka tumalizie tu kwanza. Muhindi hapo atakuja kumalizia, lakini mzee wangu kwanza, wewe wa kwanza. Nini sasa ambacho wanachama kutoka Simiyu wamekuagiza na nini hasa ambao ujumbe kwa klabu na wanachama Wekundu wa Msimbazi Simba?
Wanachama wa klabu ya Simba ambao wanakutana hapa Dar es Salaam mara kwa mara walitafakari hili.
Yes.
Kama wanachotuambia kwenye mitandao kwamba Mangungu aondoke hafai, hafai kweli, maana wao ndio wako jikoni. Wanajua chakula kinapikwaje, chakula kinaivaje. Kule sisi tunaitwa chakula kimeshaiva tu.
Sawa.
Kwa hiyo kama kweli Mangungu hafai, hafai, aachie ngazi ili tuokoe jahazi.
Okay.
Maana shida ni hiyo. Hawa jamaa wameisha tupiga nyundo, kinachofuatia tutakatwa kichwa kabisa ya saba.
Ehe, mzee wangu naye tumalizie ujumbe.
Mwandishi, mimi unajua nazo fact sana za kumpinga huyu bwana, na sio kwamba tunamwonea, sio kwamba tunampa kashfa.
Ndio.
Tuna uchungu na timu yetu, tunaumia, ndio maana tunataka ajirekebishe.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Unajua mwandishi, leo kiongozi gani, mwenyekiti gani wa klabu, mtu anataka kutoa motisha kwa wachezaji, unawazuia.
Yeah.
Umeona wapi hiyo mwandishi? Kweli inatuuma sana.
Okay.
Eti huwezi ukatoa motisha mpaka sisi tukae kikao. Nakwambia tutazidi kupigwa na Yanga.
Bado tunaweka nukta hapo, tutakuja kuzungumza tena, muda tunao na siku bado tunazo. Leo niko na wazee wangu hapa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ndio kwanza imeanza. Tutakuwa na siri za vipindi hivi kadri ya siku zitakavyozidi kukatika na Mwenyezi Mungu atakapotupa uhai na afya tele kweli kweli, tutaendelea kuvipiga hapa. Hii ni season namba 1, ishike hiyo, yako mengi na makubwa watakwenda kuyafichua, lakini nambari 1 Muhindi wa klabu ya Simba yuko tayari, kaniambia kwamba tutazungumza kwenye kipindi kinachofuata kwa nini Simba inaendelea kuongozwa na Mangungu yale ya kwamba wanachama hawamtaki. Lakini mzee wangu kutoka Simiyu kabla hajarudi atakuja pia kusikika na yeye akiunguruma. Wako wengi akina Mangia na utapata kuwasikia vizuri kutoka kwenye hizi studio. Endelea kufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali, ile ya Kings Media, Salamba TV pamoja na nyingine nyingi mno. Sisi tuko tayari kukujuza. Sisi tunasema nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Nyeusi.
Tuchukie wewe tu.
Sawa kabisa, sawa kabisa mwandishi.
Uchukie wewe na tukati neno. Litakaloongelewa ndilo ambalo tutawapa wanachama wadiskasi na waamue nini kinaendelea kwenye klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mwandishi, samani kama unanipa muda kidogo, kwamba leo watu tunapoongea ukweli
Dakika moja malizia. Yes.
tunachukuliwa hatua za kipolisi ya hayo. Je, huyu mtu mmoja mshabiki anaitwa Mchome, kwa nini hachukuliwi hatua wakati anaharibu brandi ya Simba? Anavaa jezi ya Simba, anaikashifu Simba. Hiyo kufungiwa sisi ni watu kama hao ambao ndio wanatufelisha mpaka tunafungiwa. Kwa hiyo mimi namuomba mwenyekiti wangu wa wanachama amchukulie action huyu Mchome,
Okay. Alafu ndio mashabiki wengine wafuate.
wafate.
Sawa. Bado tunaweka nukta hapo. Jina langu naitwa Cisco, nyuma kamera kwa Uncle Vuma Waila Lika. Maasalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa. Kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.